Ujambo msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo ninakuletea habari mpya iliyojitokeza kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Msanii wa muziki alimaarufu kama Lavalava ambaye ametamba na nyimbo nyingi aliyekuwa amesainiwa kwenye record label ya WCB na mpaka sasa hayupo WCB, ameshatoka na anajitegemea mwenyewe. Juzi ameweza kuachia albamu yake mpya, EP yake mpya inaenda kwa jina la Time. Lakini baada ya Time kutoka, inaonekana kazi hazijaenda, zimeenda kinyonge sana. Inaonekana ni kama hajaelewa vitu vinavyoendelea. Leo muda huu Lavalava ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba mpaka sasa mimi ndiyo msanii pekee ninayeongoza kwa kufanyiwa fitina kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Sasa hatuelewi ni kwa nini Lavalava ameandika kitu kama hichi. Yaliyoko nyuma nafikiri wao ndo wanaojua, lakini kwa upande wetu hatuelewi, kwa hatuwezi tukajaji sana. Lakini nimejaribu kupita kwenye comments za mashabiki zake, akiwemo Romy Jons ameweza kucomment akisema, sikiliza Lava, hufanyiwi fitina ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wasanii wenzako. Sasa hii kitu sijajua Lavalava yeye ataichukuliaje au ameionaje. Na yeye chini amecomment akacheka akasema da. Lakini chini kuna shabiki yake mwingine amesema EP yako ya Time ndo chanzo cha haya yote, kwa hiyo jua kabisa EP yako ni kubwa kuliko fitina. Cha kufanya Lavalava kwa ushauri na nini, nafikiri wewe kama shabiki yake unaweza ukatia komenti yako hapo chini ili uweze kumtia moyo Lavalava au kumshauri ni nini afanye ili aweze kuendeleza kipaji chake, ili aweze kufika mbali, ili asife moyo. Mimi nafikiri wapo wengi ambao mnamkubali Lavalava. Kwa cha kufanya subscribe hapo, turn on notification na ulike na kucomment, tuone ni namna gani Lava anaweza akafanya ili mambo yake yaweze kwenda vizuri, maana hii imewakuta wasanii wengi na mwisho wa siku wanaangukia kwenye kukata tamaa, na mwisho wa siku wanaangukia kwenye kuvuta madawa kama tulivyoona kwa Nuhu Mziwanda. Tumeona wengi wakilalamika namna hii, na mwisho wa siku wanaishia kupotea, wanaishia kufanya vitu ambavyo havipo. Kwa wewe kama shabiki yake unaweza ukatia komenti yako hapo, ili labda kama ataweza kupitia kwenye hii posti anaweza pia ikamsaidia pia kupitia komenti zako. Pia niseme usisahau kusubscribe na kutani on notification. Hii ni 49 Media anayekuletea taarifa kila muda. Asante na nawashukuru sana.